Karibu mpenda mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine ya kisasa kabisa ya muonekano mzuri kama ambavyo unaweza kuiona katika picha yetu hii ya utangulizi. Jengo letu lina jumla ya vyumba vitatu pekee, self, vyote ni self bedroom. Kwa hiyo unaweza kuona ni picha nzuri inaonekana hapo, ni ya kuvutia kabisa. Nikukumbushe tu kuna watu wanaitwa Dalali Mpanda katika mkoa wa Katavi. Wao wanahusiana na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa na viwanja ambavyo havina shida au makandokando ya aina yoyote ile pale. Kwa hiyo ukiwacheki, ukiwafollow au ukiwatafuta wao, wanaweza wakakusababisha wewe ukapata kiwanja ambacho hakina shida ya aina yoyote ile pale. Kumbuka, ili uweze kutimiza ndoto yako ya kumiliki jengo au kujenga nyumba yoyote ile pale ya ndoto yako, unatakiwa uwe na kiwanja ambacho ni kizuri, lakini pia kiwanja kilicho katika sehemu salama, kilichopimwa na kiwanja ambacho hakina matatizo, hakina migogoro ya aina yoyote ile pale. Kwa hiyo watafute Dalali Mpanda, wanapatikana mitandao yote ya kijamii, unaweza ukawapata katika mtandao wote, andika Dalali Mpanda, unaweza ukawaona na ukajaribu kutizama kazi zao, unaweza ukawatafuta huko. Kama wewe ni mkazi wa mkoa wa Katavi, nafikiri utakuwa unanielewa zaidi na utakuwa umeshakutana nao, kwa sababu hawa watu wanafanya kazi katika mkoa huo na wamewasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo na wewe jitahidi uwe sehemu kati ya watu ambao wamesaidiwa na Dalali Mpanda, kwa sababu ukienda mwenyewe unaweza, you never know, unaweza ukajikuta unaingia kwenye shida na unaweza ukaiepuka. Hapa nimekuletea ramani ya kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuiona yenye muonekano mzuri. Kumbuka sisi tunaandaa ramani kulingana na mahitaji ambayo tunapatiwa na wateja wetu. Kwa hiyo mteja wetu sisi anatupatia mahitaji yake, kwa maana mimi nahitaji 1 2 3, na sisi tunaandaa kile ambacho yeye anakuwa anakihitaji. Kwa hiyo tunakiandaa kile ambacho mteja anakitaka, na hichi tulichokiandaa hapa ni kile ambacho tumepatiwa maelekezo na mteja wetu. Na wewe unaweza kutupatia mahitaji yako, tukajaribu kukuandalia au tukakuandalia kile ambacho wewe unastahili na kile ambacho wewe unataka kulingana na mahitaji yako au vipaumbele vyako. Kwa hiyo hapa sasa naomba niendelee. Jengo letu lina jumla ya upana wa mita 9.1 na urefu wa mita 9.5. Jumla ya vyumba vitatu self bedrooms vyote vimehusishwa ndani yake. Nyumba ambayo haina sebule, haina jiko wala choo cha public wala dining. Yenyewe ina vyumba vitatu tu peke yake. Ni ramani nzuri na simple ndogo tu ya kisasa ambayo unaweza ukajenga hata kwenye kiwanja kidogo. Kumbuka kama utahitaji kujenga jengo hili ikiwa na kila chumba kitakuwa na mlango wake, basi utahitaji eneo kubwa zaidi hata ya hili ambalo nitaenda kukutajia hapo awali. Kama kiwanja chako kina urefu wa mita 15 na upana wa mita 12, jengo hili linakaa vizuri bila shida ya aina yote pale na likiwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Ujue kuna baadhi ya maeneo ambayo tumekuwa tukiona kuna hostel zinajengwa, mtu anajenga hostel, kuna watoto wa shule wanapanga hapo. Hii pia ni ramani nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo hilo linajengwa na linakuwa zuri lenye kuvutia kama ambavyo zimekuwa zikionekana majengo mengine. Hizi ni picha ambazo zinaonekana za jengo hili kwa muonekano wa 3D ikionyesha pande zote za jengo hili. Nafikiri hapo utakapokuwa unahusianisha picha hizi pamoja na ramani ile ambayo nimekuwa nikikuelezea hapo awali, unakuwa unanielewa zaidi na unajenga uelewa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nikukumbushe tu, unaweza ukanifollow katika mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda kote, mtandao wowote ule wa kijamii ambao wewe unautumia, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, TikTok, Visket, kote huko Instagram, lakini pia hata YouTube pia ni muhimu sana. Cha kufanya wewe subscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya kila siku na tunaziweka katika mtandao huo karibu kila siku iendayo kwa Mungu. Kila siku tunaweka kazi mpya katika mtandao huo. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe basi unafikiwa na kazi nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya kila siku kama mwendelezo wa kazi zetu ambazo tunahakikisha kwamba tunazifikisha kwa jamii na jamii inajifunza au jamii inapata kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kupata ramani nzuri na ni kipi ambacho tunatakiwa kukizingatia kama unataka kujenga. Kumbuka kama unataka kujenga nyumba yoyote ile pale, aina yoyote ile pale, unatakiwa kwanza ujue unahitaji nini, unataka ujenge nini na nini unakihitaji. Ukishajua unachokihitaji, sasa hapo unaweza ukatafuta ramani kulingana na mahitaji yako. Kumbuka sio kila mtu unaweza ukahisi labda nataka nijenge nyumba kama ya mtu fulani. Unaweza ukaitaka kujenga nyumba kama mtu fulani pengine kwa muonekano wa nje, ila mpangilio wa ndani ukawa ni tofauti na kile ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba kile unachokitaka ndicho ambacho kinaandaliwa, basi unatakiwa ujue kwanza unahitaji nini. Baada ya hapo sasa ndio unawatafuta wahusika au waandaaji wa ramani, na wao wanakutengenezea ramani nzuri na sasa kulingana na yale mahitaji ambayo wewe unakuwa unayo. Ramani yetu hii vyumba vyote vinalingana, hakuna chumba ambacho ni kikubwa kuliko chumba kingine, vyote vinalingana na size yake ni moja. Hata vyoo vyote vinalingana, size yake ni moja. Ukiangalia kwenye vyoo vyetu hapo, Tumevidesign chumba kimoja ambacho kinaweza kikatumika kama choo, lakini kikatumika kama bafu pia. Kwa sababu sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao chumba kimoja cha choo kinaweza kikawa na matumizi zaidi ya zikawa na matumizi tofauti tofauti, kwa sababu sink la choo linalotumika chooni kwa sasa ni sinki ambalo halichukui eneo kubwa kulinganisha na masinki ambayo tumekuwa tukitumia kipindi cha nyuma. Pengine wengine tulikuwa tunatumia kabisa vyoo vya shimo. Kwa hiyo ni nadra sana au ni hatari mtu kuweza kuogea katika chumba hicho. Hata sasa hivi tupo katika ulimwengu mwingine na teknolojia imepanuka zaidi kuhakikisha kwamba mtu ana uwezo wa kuwa na chumba cha kikawa na choo ndani yake na chumba hicho hicho akakitumia kama bafu. Kwa hiyo hapo nafikiri utakuwa umenielewa zaidi. Ukija kwenye vyumba vyetu ndani, vyumba katika eneo la kulala, eneo ni kubwa. Tumezingatia kuhakikisha kwamba eneo linakuwa kubwa, kuhakikisha kwamba mtu anaweza kawa na shughuli zingine za kufanya tofauti na kulala. Mtu anaweza akafanya jambo lingine lolote lile pale tofauti na kulala na mambo mengine yakaenda vizuri sana. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha jengo hili kwa muonekano wa 3D. Jengo hili ni la kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuona. Hapo mbele nitakuwekea namba yangu ya simu, unaweza kutizama namba yangu ya simu, lakini uendelee kuzitizama picha hizi. Nitakuwekea na ramani hapo mbele uione, urejee, unaweza ukarejea ukazitizama vizuri kabisa ramani hizi. Nikukumbushe tu tunapatikana mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Kote huko unaweza kutupata. Subscribe katika channel yetu ya YouTube uweze kufikia na kazi nyingi ambazo tutaendelea kuziweka kila siku. Kila siku tunaweka kazi mpya. Kwa hiyo ni wewe ukiwa umesubscribe tunafikiwa na video kama hizi zenye maelezo ya kina, maelezo ya kutosha kuhusiana na ramani husika. Kwa hiyo jengo hili kama unalijenga, kama unatumia tofali za kuchoma, tofali za kuchoma ambazo zinapatikana mikoani sana, utatumia jumla ya tofali 6,000 peke yake. Tofali 6,000 zitatumika kujenga jengo hili kuanzia msingi mpaka juu mpaka linaisha. Sawa, na hii ni inategemeana na size ya tofali. Kuna zingine unaweza kutumia mpaka tofali 5,000, tofali 4,000 za kuchoma. Tofali za bloko ni tofali 1,500 peke yake. Jengo hili linakamilika. Kwa hiyo ukiwa na tofali za block 1,500, jengo hili unalikamilisha vizuri bila shida ya aina yoyote ile pale. Ukiangalia na bati ambazo tumeziweka katika jengo hili, ukitumia bati zenye futi 10 utatumia jumla ya bati 60 kukamilisha jengo hili. Kama utakuja kuziona picha za jengo hili kwa muonekano wa 3D, nafikiri utakuwa umenielewa zaidi na unaweza kuhusanisha maelezo haya pamoja na picha hizo ambazo naenda kukuonesha hapo mbele. Tufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia subscribe katika channel ya YouTube. Kazi ni nyingi sana ambazo tutaendelea kuziweka, lakini pia tunatoa ushauri wa masuala ya ujenzi. Iwe ni jambo la ujenzi, jambo lolote linalohusiana na mambo ya ardhi, basi sisi tunakushauri na ushauri ni bure. Kwa hiyo usije ukaogopa kwamba mimi bwana sijengi, kwa hiyo siwezi kuwasiliana na Makazi Mpanda. Hapana, Makazi Mpanda tunajaribu kuwa karibu na wewe hata kama haujengi. Basi tunaweza tukahakikisha kwamba tunaweza hata kukusaidia kwa ushauri juu ya kile ambacho umekuwa ukitamani sana ukikifahamu, pengine unashindwa kukitambua kwa sababu hauna mtu wa kuweza kumuelekeza au mtu ambaye anaweza akakuelezea. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili yako. Namba yetu ya simu itakuja kuonekana hapo mbele ni 0758 260 690. 0758 260 690. Tunapatikana mitandao yote. Ukiangalia unaweza ukatutumia message, ukatupigia simu, WhatsApp tunapatikana muda wote. Kwa hiyo ni wewe una muda wote unaweza kututafuta, lakini huo muda wa kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo katika mida hiyo yote tunakuwa tunapatikana na tunakuwa tuko ofisini. Kwa hiyo muda wote hata jambo lolote la ofisini unaweza kututafuta ukatuambia, mimi nahitaji 1 2 3, nahitaji ramani ya aina hii, nataka mnitengenezee ramani hii na hii na hii. Sisi tutaitengeneza kwa namna ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo nikuombe tu endelea kufuatilia, tazama picha zaidi, zinakuja picha ni nyingi zaidi za jengo hili, kona zote utaziona hapa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.